Katika shule yetu ya Mkiringo vimezuiliwa vyumba vitatu vya madarasa ambao walikuwa wanatumia darasa la tatu na darasa la nne, ambao jumla ya wanafunzi wanaotumia madarasa ni wanafunzi 201. Hivyo kutokana na athari zilizotokana na mvua ya jana na yenye upepo mkali, hao wanafunzi wamekosa sehemu ya kujisomea leo. Wanakaa wako tu nje kwa sababu hakuna sehemu nyingine ya kuwahifadhi, na ina maana hata vipindi vya leo vimewapita kwa sababu hakuna vyumba vingine vya madarasa.
Tumepata maafa baada ya kuizuliwa vyumba vitatu, lakini jengo hili mpaka sasa hivi ni jengo ambalo sasa wanafunzi walikuwa wanalitumia wa darasa la tatu na la nne. Kwa hiyo watoto hao hawatakuwa na eneo tena lingine la kutumia kwa sasa. Lakini pia jengo hili ni mara ya pili. Mwaka jana pia mwezi wa 12 tumepata shida hii hii, tulirudishia tu mabati lakini na mbao kwa kurudishia na misumari tuliokuwa tumepata. Kwa hiyo niombe tu serikali kwamba sisi katika eneo hili tuna adha kubwa ya namna ambayo watoto hao wataweza kupata masomo yao kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tuiombe serikali ione hili, lakini pia itusaidie kurudishia mabati haya. Lakini kitu kikubwa ambacho nakijua kwenye eneo hili sio kurudishia bati, tunahitaji ukarabati mkubwa sana ufanyike kwenye shule hii, kwa sababu shule hii ni chakavu kwa muda mrefu. Yapata sasa miaka 4 shule hii ikiwa inaendelea kuwa na uchakavu ule ule. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba naomba sana serikali na watu ambao wanaweza kusaidia shule yetu hii ikaweza kukarabatiwa na watoto waendelee na masomo.
Kwa kweli tumeathirika kwa sababu ukizingatia wanafunzi hapa walipo wako kwenye mitihani, unaona hivi vyumba vyote vitatu wanafunzi wako nje. Nilichokuwa naomba kupitia serikali yetu, mkurugenzi atusaidie ingalau kwenye mfuko wa maafa ili ingalau wanafunzi waweze kusoma. Na ukizingatia tunapoelekea, tunaelekea ni kipindi ambacho ni cha mvua. Alafu pamoja na hilo inabidi sisi wazazi kama wazazi wa kijiji hiki, wananchi wote tukae ili tuangalie kwamba hii tutakwamueje ili swala.
Upepo huo ulisababisha katika baadhi ya maeneo yetu ikiwepo hapa Mkiringo shule ya msingi kuweza kuezua madarasa matatu, ambapo kwa sasa kama unavyoona hali yenyewe tumefika kuangalia, kuweza kufanya tathmini tuone kwamba nini ambacho kinahitajika ili kurejesha sasa mazingira yaweze kuwa yanafaa kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu za elimu. Nimeagiza ndani ya wiki moja basi madarasa haya yao yameshaezekwa upya. Nimeagiza ofisi ya mkurugenzi uweze kufanya hivyo ili wanafunzi waendelee na masomo yao pale watakapofungua shule yao. Changamoto ambazo zinatokea ambazo tuweze kuzizuia. Shule hii imeshaingizwa kwenye program ya kupata shule nyingine mpya. Ili niwaambie. Kwa hiyo ukiangalia ni kweli ni madarasa ambayo yamekuwepo ya muda mrefu sana haya. Pamoja na kwamba ukarabati unafanyika, lakini serikali imeshaweka mipango kwamba tunajenga madarasa mengine mapya katika maeneo haya.